Uhakika remix ya kwake Ibraah pamoja na Zuchu imetoka tangu siku ya jana, na ni moja kati ya ngoma ambayo ilikuwa ikisubiriwa sana kujua ni nini ambacho Zuchu amefanya kwenye ngoma hiyo, kwa sababu tumeona kile ambacho Ibraah amekifanya, uandishi mzuri, melody nzuri na ngoma hii kufanya vizuri. Ni ngoma ambayo inapatikana kwenye EP ya PM, nazungumzia Poison and Medicine ya kwake Ibraah ambayo imetoka miezi miwili iliyopita, na ngoma ambayo imefanya vizuri na kupenya ni track hii ya Uhakika. Kwa hiyo mastaa kibao walijirekodi wakiwa wanaisupport ngoma hiyo, wakiwa wanafurahishwa na kile ambacho Ibraah amekifanya, na mmoja wapo alikuwa ni Zuchu, kitendo ambacho wadau wengi wa burudani walitamani kuona kuna jambo linakuja baina ya Zuchu na Ibraah, na kweli hilo jambo limetokea. Verse ya Zuchu ni moja kati ya verse ambayo inazungumziwa sana kwamba bana, alichokifanya Zuchu sio mchezo. Maoni mbalimbali ya wadau kwamba bana, alichofanya Zuchu sio mchezo na nini, lakini sasa kuna maoni ya tofauti ambayo ameyatoa Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram. Amepost video na kusema kwamba hajamzoea Zuchu hivyo, kwa hiyo Zuchu arudi studio, ni kama Zuchu ameimba mistari fulani vya kawaida na nini, kitendo ambacho kuna baadhi ya watu wanaona kama bana Mwijaku sio kweli. Umeona bana kwa kile ambacho amekiandika na kukizungumza Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram. Baada ya kuweka video hii ameandika, mwambieni Mama Kija ameharibu wimbo wa Ibraah arudi studio. Akamtagi pale Kimkai, ndo namzungumzia meneja ambaye anahusika na masuala ya digital ya WCB Wasafi na Diamond Platnumz kwa ujumla. Sasa Kimkai ndo akaja kucheka na kuandika da mjomba, lakini Mwijaku naye akamjibu mjomba. Wengine hapa wengi wameweka emoji za kucheka kwamba wachukulie serious kile ambacho amekiandika Mwijaku, kwa sababu mimi kwa upande wangu verse kali. Mwingine ameandika branding in negatively way, kwamba anafanya branding katika upande wa kukosoa. Mwingine ameandika eti 1 na 2 ndio nini. Mwingine ameandika kweli kauharibu wimbo. Mwingine amesema the marketing genius. Mwingine ameandika promotion ya maana sana. Huyu mwingine amemwambia uzuri wewe unaongeaga ukweli, ameweka emoji ya kucheka. Mwingine ameandika hii ni promo ya kimkakati, ushalipwa sasa. Mwingine ameandika da, watu hawajui hii ni hashtag unapushi wimbo kimkakati. Sasa msikilize hapa Mwijaku akizungumza, alafu utatoa maoni yako wewe pia kwenye uwanja wa comment, uniambie alichokizungumza Mwijaku ni sahihi au sio sahihi. Lakini pia kama umesikiliza ngoma, niambie verse ya Zuchu umeionaje, umeipokeaje katika remix hii ya Uhakika ya kwake Ibraah. Mimi naitwa Sadi TZ, hii ni Simulizi na Sauti.
Hapana Zuchu, hapana, sijakuzoea hivi Zuchu, sijakuzoea hivi. Hapana, rudi studio. Umeharibu nyimbo, umeharibu nyimbo Zuchu. Hapana, sijakuzoea hivi Zuchu, rudi studio Zuchu. Na naamini ungeweza kufanya vizuri zaidi kwenye hii nyimbo, ungefanya vizuri zaidi. Ibraah, kana Zuchu arudi studio. Zuchu ninayemjua, hapana. Eti mapenzi kwenye 1 na 2, hapana. Sijaipenda sauti ulioiweka hapa Zuchu. Na kuamini unajua kuimba Zuchu, lakini kwenye hii hujaitendea haki nyimbo ya Ibraah. Bado nyimbo ya Ibraah ni kubwa kuliko remix. Rudi studio Zuchu, rudini studio. Ibraah, toa wimbo YouTube, toa kote ulipoposti, rudi studio, mwambie Zuchu arudi studio. Mkikataa kurudi studio, na iripoti nyimbo itolewe. Na iripoti kwa sababu mmoja kati ya maandishi ambao miandiko aliochukua Zuchu ni miandiko yangu. Kwa hiyo Zuchu rudi studio. Sijakuzoea hivi Zuchu. We ni mkali Zuchu. Oho, umeme umekatika. Ah, Zuchu rudi studio bwana. Ah.